Ni miaka 6 sasa imepita tangu Zari aweze kuondokewa na baba wa watoto wake, ama Zari aondokewe na aliyekuwa mume wake kipenzi, namzungumzia marehemu Ivan the Don. Miaka 6 imekujaje? Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2017 kwenye mwezi wa 5 tarehe 20, na kwa hiyo unapozungumzia sasa hivi Januari ni kama miezi fulani tu imefika ili atimize miaka 6 kamili, lakini si haba kwa kuwa tumeshauingia mwaka 2023, basi ni miaka 6. Lakini jambo zuri zaidi ambalo limenifanya mimi nije mahali hapa ama linaweza likawa ni la masikitiko kwako pia, ni kuhusiana na Zari, kitu ambacho amekifanya katika namna fulani ya kuendelea kumwenzi huyu baba wa watoto wake, licha ya kwamba alifariki kipindi ambacho Zari tayari ameshaachana naye, na wapo ambao walidai kwamba mwanaume huyu, moja kati ya kitu ambacho kilisababisha aweze kuugua ama kufariki ni hata Zari pia stress za kutokana na Zari, kutokana na vile alimwacha Ivan akaenda kwenye mahusiano na Diamond Platnumz akamzalia watoto wengine. Ni jambo ambalo pengine mwanaume huyu kwake hakuweza kulipokea kwa sababu ndoa yao ilivunjika. Zari ilikuwa ni ndoa yake ya kwanza. Yes, ilikuwa ni ndoa yake ya kwanza, na ndio maana mpaka leo hii anaitwa mume kwa sababu alifunga kabisa ndoa, na ndio maana hata kwenye urithi naye pia yupo kwenye urithi huo, na ndio maana mara nyingi sana Mange wa Kimambi anasemaga kwamba Zari anaringia na pesa za urithi, yaani analingia mali za urithi wala hakuna chake pale. Ehe, lakini Zari akajibu akasema kwamba je, hii nyumba ya sasa hivi ni urithi? Magari niliyokuwa nayo je, ni ya urithi? Lakini bado watu wanasema of course inaweza ikawa si za urithi, lakini umezinunua kutokana na pesa za urithi ama vitu ambavyo unaviendeshea urithi, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo Zari anavirane vya huyo marehemu mume wake. Na alifariki akiwa si kwamba eti ameacha mke mwingine na vitu vingine kama hivyo. Kwa kuna ile chuo ambacho alikiacha, kuna magari, kuna mjengo kule Uganda ambapo hata leo hii Zari akienda kule Uganda, unafahamu ana nyumba yake Zari kule Uganda na ana nyumbani kwa wazazi wake ambako ni kijijini, lakini pia kuna mjengo wa Ivan the Don. Lakini mara nyingi sana Zari anafikia pale kwenye ile nyumba kwa sababu kuna magari pia ambayo yapo tu kule, hayaendagi South Africa, yani yapo tu kule, kwamba akienda Uganda basi ndo anakuwa anayatumia hayo. Na kila safari ya Zari akienda Uganda basi haachi kwenda kutembelea kaburi la baba wa watoto wake. Hiko ni kitu ambacho kimefurahisha wengi sana, na bado watu wengi sana wanaendelea kumsifia Zari ama kumpongeza. Kuna wengine wakiachana na watu basi wameachana nao mazima, hawataki hata kujua kwamba amezikwa wapi, hawataki kujua imekuwaje. Lakini kwenye ule msiba, licha ya kwamba ulitokea Zari akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, tayari akiwa na watoto ameshazaa na Diamond, lakini kwa uchungu kabisa aliweza kulia, kwa uchungu kabisa aliweza kuomboleza pamoja na watoto wake. Unafahamu mwanaume huyu ameacha watoto watatu kwa Zari. Kwa ni jambo ambalo bado linazidi kusababisha aweze kumwenzi kwa ajili ya watoto wake, japokuwa si kitu ambacho si kila mtu anaweza kukifanya. Wengi tumeona kwamba wamefiwa na waume zao ama na maboyfriend tu ama baba za watoto zao, hata kama wakiwa sio waume, lakini wamepandikiza ile chuki kiasi cha kwamba hata watoto wakitaka kuliona kaburi la baba yao hawataki hata kuonyeshwa. Yani mzazi hataki kuonyesha, hataki kumpa ruhusa hata mara moja, hata ya kumkumbuka tu ama kulitaja jina la baba yake. Haijalishi baba wa mtoto alikutendea kitu gani, lakini mtoto si mkatili kule kujua chochote kuhusiana na baba. Kama muonyeshe kaburi, muonyeshe ndugu upande wa baba zake. Yani hiko ndio kitu ambacho kitampa faraja, kwa sababu leo kesho wewe haupo, bado atahitaji kuwa na ndugu zake wa karibu, hata kama hawamuhudumii, hata kama nini. Hii ni dunia jamani, unaweza ukapita kule tayari umeingia kwenye mikono ya mwanaume ambaye pengine ni ndugu yako ama ni ndugu yako upande wa baba. Mambo hayo huyo yanatokea, lawama zinarudi kwa wazazi. Lakini Zari hakutaka kabisa kutengeneza hiyo chuki. Ni watoto ambao wanajulikana hata kwa wazazi, naye pia ni mke ambaye ni sawa waliachana, lakini bado ana ile nafasi ya kuwa mke, na ndio maana hata leo watu wanamtaja kama mke. Nazungumza hiki kwa sababu Zari bado yuko Uganda. Hakika anakula bata kweli kweli huko Uganda. Anahakikisha kwamba mpaka akirudi basi amemaliza mambo yake yote. Tuliwaona wameenda kule, wamefurahi pamoja na watoto, hata watoto pia waliburudika. Lakini kabla ya kurudi akaona ni vema yeye Zari pamoja na mashemeji zake. Unafahamu Zari Uganda ni nyumbani, na hata mahusiano na Ivan bila shaka walianza kwa sababu Zari ni Mganda, lakini pia hata Ivan the Don marehemu mume wake ni Mganda. Kwa kuna washikaji zake kule. Hata huyu ambaye ni boyfriend wake wa sasa ni Nimemuona pia hapo katika kuhani, of course sio kuhani, tunasema tu kulitembelea kaburi ama sehemu ambayo amezikwa huyo Ivan. Yani leo hii shemeji mtu ndiye ambaye amemiliki bana, ndiye ambaye anamtunza mwanamke wa rafiki yake. Kwa hiyo hata Shakibu pia nimemwona maeneo hayo pamoja na marafiki wengine wengine tu hawa waliokuwa wa Ivan wameenda kusafisha sehemu ambayo alizikwa, wameenda pale kutembelea, kumfanyia sala na kadhalika. Nimeshangaa akina Tiffah sijaona, au akina Tiffah hawajui kwamba yani bado hawajajuzwa. Unajua si kila kitu ambacho unapaswa kumwambia mtoto, yani kuna vitu ambavyo inabidi usubiri umri fulani ukifika, otherwise agundue mwenyewe ndio umwanze kumwambia kwamba ni kweli ilikuwa hivi kaja hivi, lakini kama hajagundua basi unamfanya. Kwa hiyo hata hapo makaburini pia hakuweza kuwaleta watoto, lakini tumemwona Shakibu, tumeona na watu wengine wengine. Yani ukihesabia huu mwaka 2017 ambao yeye Ivan alifariki, ndio mwaka ambao hata Nillan pia aliweza kuzaliwa. Nillan aliweza kuzaliwa Disemba hivi. Yes, kwenye mwezi Disemba hivi ndo aliweza kuzaliwa Nillan, mwaka huo huo, kitu kama hivyo, kama sikosei jamani, kwa sababu Tiffah alizaliwa mwaka 2015 ila Nillan 2017. Kwa unaweza ukaona hapo, na ndio maana wengi sana wakawa wanafikiria pengine mimba hii ama mtoto huyu wa huyu Nillan si wa Diamond Platnumz hata kipindi anazaliwa. Yani hata kipindi anazaliwa tuambia mbona mashavu kama ya mume wake yule marehemu nini nini, yani mengi sana aliweza kuzungumzwa, unaelewa. Lakini mpaka leo hii kadri Nillan anavyozidi kukua ndivyo unavyoona kwamba ni kweli kabisa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Hata Diamond mwenyewe ana appreciate licha ya kwamba huku kwa upande wa Mama Dangote kwake bado kama kuna vitu ambavyo havielewelewi, lakini ukiangalia ile miguu jamani, inajibu kabisa, miguu, macho, nini, swaga swaga za Nillan sometimes zinaenda kwa Diamond, lakini tayari na Mama Dangote ni kama ameshamtoa hivi. Yani ameshamtoa kwa sababu hata urithi Diamond nakumbuka alisema kwamba alimtakia mtoto wake heri, akamwambia kuwa ili nikupe kijiti, lakini Mama Dangote akaja akavuruga akasema hapana, hapana, mimi namkabidhi kijiti changu Naseeb Junior. Naseeb Junior ndiye ambaye atakayechukua kijiti. Sasa kwa nini? Kwa hiyo bado ni kama kuna vitu ambavyo hajavielewa. Ni vile tu kwani mtoto wa Zari, na Zari ni mtu ambaye ameshibana kweli kweli na hii familia, atajuaga taratibu, lakini bila shaka ni watu ambao wanaamini hivyo, sababu hata kwenye posti pia ukijaribu kumfuatilia Mama Dangote si mtu wa kumposti Nillan mara kwa mara. Anyway, Zari ameenda kumwenzi mume wake, bado anamkumbuka, bado anamuombea, bado anaendelea kuyaishi bana, ama bado anaendelea kuyaishi of course yale yote ambayo alikuwa akimuasa, pengine kuna maneno yake, kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa akipatiwa, unafahamu, na vitu vingine kama hivyo. Baya zaidi ameachiwa kopi ya watoto watatu, kwa ni lazima tu ukaribu uwepo hata kama amefariki. Anyway, hebu achilia komenti yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.